Nimekwisha kupiga kura yangu hapa kituo cha ofisi ya serikali ya mtaa Kanyerere. Nimemaliza kupiga kura. Changamoto nyingine tuliyoiona, tumekamata kura feki, yani kura zilizokwisha kupigwa kule kata ya Kishiri ambako diwani wangu pamoja na wananchi wengine wameshirikiana kukamata wale watu ambao walikuwa wana kura ambazo zimekwisha kupigwa na wamewakabidhi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Changamoto nyingine ni kata ya Lwangima ambapo kufikia saa 10 na saa 1 na dakika kama 10 hivi ama 20, na mimi nikafika pale saa 1 na dakika 40, ni kwamba walikuwa wamekwisha kupiga kura na kujaza box. Sasa hayo maajabu ndio yametokea kule, lakini unless otherwise tumeendelea kusort changamoto ambazo zimeendelea kuwepo. Ni kata ya Nyegezi wamekamata wakala mmoja wa CHADEMA na wakala mwingine wa CHAUMMA amekamatwa, na nimeisha kwenda jeshi la polisi kuripoti hiyo scenario ili waweze kuachia mawakala wakatimize wajibu wao wa kuona haki inatendeka. Wananyamagana wamekwisha kuamua, sasa wanapiga kura. Natamani kuona uchaguzi wenye haki ili amani iwepo, lakini kama hakutakuwa na haki huenda Nyamagana isitawalike. Nachokitaka mimi kama sehemu ya wagombea wengine, natamani kuona haki inatendeka, natamani kuona Nyamagana inaendelea kuwa na amani na utulivu, ili aliyeshinda kwa haki atangazwe na kupewa ridhaa ya kuongoza Watanzania kwa haki. Haki ikitendeka, najua amani na utulivu utaendelea kuwepo.
Tume wamefanya jambo zuri. La kwanza, unaweza kuona kata ya Mkolani kwa mfano, vituo hivi vilivyoko Majengo vilikuwa vituo vinne ambavyo vimesambaa, lakini jambo zuri ni kwamba wamevileta vituo vyote sehemu moja. Kwa kwanza inarahisishia watu kwenda eneo moja kwa ajili ya kupiga kura, lakini kizuri zaidi kinatoa usumbufu hata wa namna ya kusambaza wakala na ukusanyaji wa matokeo. Kwa hii imeturahisishia sisi wagombea pamoja na hata vyama. Mimi na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kwa hata chama kimepata urahisi wa kusambaza mawakala wake. Kwa hiyo hii peke yake inaonyesha namna gani kwamba walifikiria jambo zuri kusogeza uchaguzi sehemu moja ili kuwarahisishia wananchi kuzunguka maeneo mengi. Kwa mfano hapa mwaka 2015 tulikuwa na vituo vimesambaa vinne, lakini leo vimeletwa sehemu moja. Unaweza kuona mwenyewe kwamba ni jambo zuri.